Gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana anaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mme wa Esma Platnumz au mchumba wa Esma Platnumz baada ya kutoka honeymoon siku ya leo wakisherekea kutimiza miezi miwili. Mme wa Esma Platnumz amewachamba kinomanoma ambao walisema hawawezi kutoboa hata wiki moja. Moja ya video ambayo nimependa nikusogezee ikimwonyesha mme wa Esma Platnumz akiwachamba WABONGO wa kusema kwamba hawezi kutoboa hata wiki moja. Sasa baada ya kuposti video hiyo kwenye ukurasa wao, WABONGO wameandika mambo mazito sana. WABONGO wamemjibu na yeye kwa vichambo vizito kinomanoma. Maoni yamekuwa ni mengi balabala baada ya video hii ya mme wa Esma Platnumz na akiwa na Esma akiwa na wachamba WABONGO. Hebu tutazame video hii hapa, tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wamesema nini.
Sawa jamani, kwani tukiachana tutaachana sisi? Mlipendana sisi wenyewe, nyinyi mlikuwepo.
Baby unachamba.
Basi nimeuliza kula mishale mingi sana, yaani nakwambia mtu amalizi miezi 6 nyinyi, nakwambia.
Makonde.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hii hapo ambayo inamuonyesha Makonde wa Esma Platnumz au Jembewani wa Esma Platnumz akishusha kichambo chake kwa wale ambao walisema hawezi kutoboa. Anakwambia amevuka mishale mingi kinomanoma kuifikia hii siku ya leo ya kutimiza miezi miwili. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Mixer bwana mwenyewe anaonekana hana hela, sasa sijui anaongea nini. We hebu tuache, usitupangie cha kusema wewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba huyu kaka sijui anajikuta nani, walai mishale kakupiga nani wewe mwenzangu, na mimi pangu pakavu tia chumvi, wewe tulia, kula vya kitonga, usitake kututafuta usitake kututafutia vya kuongea. Lakini huyu akasema kwamba dada, wewe ni dada yetu, ishi kama dada yetu, usitake kutupa cha kusema. Unamfanya shemeji yetu kama kibentei wakati sisi tunakujua wewe ni dada yetu. Sasa wataka tukomenti sasa wataka tukomenti hii tuwe watovu, sasa wataka tukomenti ili tuwe watovu wa nidhamu. Tulia na pipi yako kiutu uzima zaidi. Unaambiwa Esma Platnumz, usitutake kuongela rohoni wakati mme wako makonde wako umemfanya kama kibenteni. Hebu tulia kiutu uzima, tulia na pipi yako. Lakini huyu hapa akasema vyetu macho jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba huyo Esma kawa kama limbukeni jamani. Lakini haya sauti hapo kwenye makonde sasa. Lakini huyu akasema kwamba wote wanasema hivyo, bora chunga kauli yako. Wote wanasema hivyo, bro, chunga kauli yako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na hiyo ndo uliofanya amwache mke wake. Lakini huyu hapa akasema kwamba livuta sura yake, anaonekana mchezeaji kabisa, mvute sura yake, anaonekana mchezaji kabisa. Akaweka emoji za kucheka. Kwa kuwa mchezo hii tumezoea kuiona sisi wataalam, tumeshajua nini kitatokea huko mbeleni, usije kutulilia dada yetu, pole kwa hilo. Lakini huyu hapa akasema kwamba waendelea kufaidi ili ukija kuanza kulia sisi tucheke, nyie tuchambeni kwa sasa hivi, ila kwa baadaye sisi tutashusha vichambo mpaka mtatuomba po. Lakini huyu hapa akasema kwamba Pauka hataki kutaniwa na hela ya vijola, si ndio hivyo? Lakini huyu akaja akasema kwamba hichi kicheko cha Esma ni fimbo yetu wanafiki. Hiki kicheko cha Esma unaambiwa ni fimbo ya wanafiki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yote kwa yote tumekipokea na sisi tumekijua na tutakitunza. One day atakapokuja kuwa ameachwa Hatutaki kushauriwa na mtu yoyote, acha sasa hivi watu chambe jamani. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema, afu wewe mgomvi sana alafu wewe ni mgomvi kinomanoma. Kicheko cha Esma ni fimbo kwa wambea, kicheko cha Esma ni fimbo kwa WABONGO ambao wameendelea kufuatilia penzi lao. Lakini Esma Platnumz anasema wakifikisha mwaka watafanya bonge la pati, hili ni cha mtoto, hii ni cha mtoto kwa kweli. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online.